Bwana Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe. Mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate, ajitwike msalaba wake anifuate, ajitwike msalaba wake anifuate, ajitwike msalaba wake anifuate. Tumufuate Bwana Yesu, yeye njia, kweli na uzima. Tumufuate Bwana Yesu, yeye njia, kweli na uzima. Msalaba, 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 msalaba. Kila mtu na msalaba wake. Mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe. Mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate, ajitwike msalaba wake anifuate, ajitwike msalaba wake anifuate, ajitwike msalaba wake anifuate. Tumufuate Bwana Yesu, yeye njia, kweli na uzima. Tumufuate Bwana Yesu, yeye njia, kweli na uzima. Msalaba, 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 msalaba. Kila mtu na msalaba wake. Mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe. Mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate, ajitwike msalaba wake anifuate, ajitwike msalaba wake anifuate, ajitwike msalaba wake anifuate.
Amen.
Asante Yesu. O, viumbe vyote vinakuabudu, ni wewe Masia. Viumbe vyote vinakuabudu, ni wewe Masia.
Viumbe vyote vinakuabudu, ni wewe Masia.
Oh, ni wewe Masia. Viumbe vyote vinakuabudu, ni wewe.
Viumbe vyote vinakuabudu, ni wewe Masia.
Oh, vinainama, vinainuka mbele zako Bwana, vinainama, vinainuka mbele zako Bwana.
Viumbe vyote vinakuabudu, Ni wewe Masia, viumbe vyote vinakuabudu.
Oh, Ni wewe Masia, viumbe vyote vinakuabudu. Ni wewe Masia.
Ni wewe Masia.
Tunasujudu, tunashuhudia ukubwa ni wako, viumbe vyote tunakuabudu. Ni wewe Masia.
Viumbe vyote vinakuabudu.
Yesu, ni wewe Masia, viumbe vyote vinakuabudu.
Ni wewe Masia, viumbe vyote vinakuabudu.
Ni wewe Masia.
Ni wewe Masia.
Oh, tunainama, tunasujudu mbele zako Bwana, viumbe vyote vinakuabudu. Ni wewe Masia, inakuwa Yesu.
Viumbe vyote vinakuabudu. Ni wewe Masia, viumbe vyote vinakuabudu.
Oh, viumbe vyote.
Ni wewe Masia.
Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana Mungu wa baraka, ni wewe Bwana kimbilio letu.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Wewe Bwana eh. Ni wewe Bwana unastahili, ni wewe Bwana tegemeo letu.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Wewe Bwana eh. Ni wewe Bwana unayetulinda, ni wewe Bwana unatubariki.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Wewe Bwana ni wewe. Ni wewe Bwana unastahili, ni wewe Bwana mwamba la Meriba eh.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Wewe Bwana ni wewe. Ni wewe Bwana nyoka la shaba, ni wewe Bwana simba la Wayuda eh.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Yesu oh. Ni wewe Bwana Mungu MERVN, ni wewe Bwana tunakutukuza.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Unastahili Mwokozi wangu, unastahili kimbilio letu Yesu.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Unastahili kuinuliwa, unastahili kutukuziwa eh.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Wewe Bwana ni wewe. Unastahili makofi yetu, unastahili vikelekele.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Haleluya Yesu. Unastahili vikelekele, unastahili sifa zote Bwana eh.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Yesu, Yesu, hakuna mwingine kama na wewe, ni wewe Baba, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Anza kumwabudu Mungu, utenda kumwinua, umutape Bwana kwa majina lake.
Uabudiwe Baba, uinuliwe Mungu milele na milele.
Unastahili kuabudiwa,
Wewe ndiye Mungu unayestahili
Hakuna mwingine ambaye anastahili
unastahili mfalme wa
kuabudiwa,
sifa na maabudu ya midomo yetu
wafalme, unastahili
unayestahili kushukuriwa.
isipokuwa wewe.
kupewa sifa.
Utawala
Mungu mwenye weza,
Hakuna
wako Baba.
tunaendelea tukikuabudu.
kweli Bwana hakika aliye kama na wewe.
Mungu mwenye upendo kwetu, tunaendelea kukuinua, maana ni kwa upendo wako ndivyo gisi tulivyo.
Ni wewe Bwana unayetupatia uzima ili tupate kuonekana mbele yako asubuhi ya leo.
Acha tukuabudu, tukuinue kwa uweza, kwa matendo yako makubwa na ya ajabu juu ya maisha yetu.
Wewe ndiye Bwana uliyetulinda tokea mwanzo wa wiki mpaka siku ya leo. Wewe ndiye Bwana uliyetupigania vita, vita tuliona tusiona Yesu.
Wewe ni wa ajabu Jehova, hakuna aliye kama na wewe. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyebadilika, wewe ni Mungu unayetupenda na kutujali siku zote.
Wewe uliyejifanya kuwa adui za maadui zetu, uliyetupatia neema na kibali ili tuweze kuwa kisiko mbele yako Bwana katika asubuhi ya leo.
Wewe ni mwema kwetu siku zote, wewe ni Baba kwetu.
Tunasema asante kwa mibaraka mikubwa.
Tunalibariki jina lako, tunaliinua jina lako, maana gisi tulivyo ni kutoka kwako, maana gisi tulivyo ni neema yako, maana gisi tulivyo ni kazi yako Baba.
Tunaamini neema yako siku ya leo tena Bwana. Roho Mtakatifu tukuza Kristo. Roho Mtakatifu tukuza Yesu katika ibada zetu za leo. Tunasema asante kwako Yesu, kwani ni wewe Bwana unastahili.
Tunakurudishia asante, asante kwa neema, asante Mungu ajabu, asante Mungu aweza, asante.
Sifa kwako Bwana katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Unaweza kumshangilia yule Yesu kwa makofi. Kaa chini na Mungu akubariki. Tunaomba msomaji atusomee Biblia, kitabu chetu cha Luka sura yake ya 7.
Tutaanza mistari ya 7 ya kwanza tafadhali mpaka 7. Luc chapitre 7 du premier au 7e verset. Amen. Hata alipokwisha kumaliza maneno yote mbele ya watu waliokuwa wakimsikiliza, Yesu akaenda Kapernaumu. Mtumwa fulani wa akida alikuwa na magonjwa, na hii magonjwa alikuwa anamtayarisha karibu kufa. Na ule mtumwa alikuwa anapendwa sana na akida. Ule akida aliposikia habari ya Yesu, akatuma kwake wazee wa Wayuda kusudi Yesu akuje ili aponye mtumwa wake. Na wazee wa Yuda walipofika kwa Yesu, wakamwomba Yesu sana wakimwambia hivi: huyu mtu anastahili atendewe jambo hili kwa sababu amependa taifa letu. Zaidi ya kutupenda, alitujengea pia sinagogi letu. Yesu akaamua kwenda pamoja nao. Alipokuwa anakaribia nyumba ya huyo akida, akida akatuma warafiki wa kwake akawaambia, Bwana, usijisumbushe, wewe ustahili ingia nyumbani mwangu. Vile nilifikiri mimi sistahili kuja kwako, sema neno moja tu na mtumwa wangu katika nyumba atapona. Amena. Chapia Yesu makofi. Umrudishie Yesu makofi na bigeregere. Kaa chini na Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru tena Mwenyezi Mungu anatupatia neema na kibali hiki ya kuamka na kuona siku za leo. Nashukuru pia Mungu kwa ajili ya baba yetu Mtume Msafiri Baraka, malgré absence yake, lakini kwa confiance hii anatujalia tena siku ya leo tupate kusimama katika madhabahu hii. Mahali pote huku alipo, Mungu wake azidi kumuinua sana. Hatua ya tatu, nashukuru uwepo wako asubuhi ya leo. Ninaamini ya kwamba Mungu atakuwa ananipitia mimi ili abariki maisha yako asubuhi ya leo. Ukiamini ivae mwili katika maisha yako. Ukuwe na sensibility, ukuwe na utayari, kwa sababu Mungu anapenda kubariki maisha yako siku ya leo. Na Biblia inasema ya kama katika taabu yao hao watu walilia kwa Mungu, na walipolia kwa Mungu, Mungu akawatumia neno. Na alipotuma neno kwao, inaonekana kuwasaidia, ikamaliza shida na matatizo iliyokuwa juu yao. Na mimi naombea mtu mmoja katika neno ya siku ya leo, imalize shida iliyokuwa juu ya maisha yako, itatue mashida inayokumba maisha yako. Neno ya leo ikuwe jibu katika mahitaji yako. Gisi unasema amena, Mungu aivalishe mwili katika jina la Yesu. Tuna somo ambao tunataka kuzungumza mchana wa leo, nasema vitu tano vinakokota miujiza. Cinq choses qui attirent le miracle. Hii ndiyo somo yetu ya asubuhi ya leo, na naamini itakuwa baraka kubwa. Baada ya mimi kuna wewe kumwamini Yesu ama kumkubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, haiko tena sisi tunapasha kufata miujiza, lakini ni miujiza inapasha kutufata sisi. Kwa nini inapasha kutufata? Ni kwa sababu tulimwamini yeye, source ya miujiza anaitwa Yesu Kristo. Kadiri tulimwamini yeye, haiko tena wewe na mimi tutatafuta miujiza kwa machumba ya maombi, tutatafuta miujiza kwa watu fulani, lakini miujiza itatufuata. Kitabu cha Mark chapitre 16 verset 17 inasema ya kwamba hii ni alama itakayofuatana na wote wanaoamini jina la Yesu. Wataimpose mikono yao juu ya wagonjwa, wagonjwa wataponyeshwa.
Watakula kitu cha sumu na hakitaweza kuwazuri. Doke miujiza ama malama zitatufuata ni kwa sababu tuliamini jina la Yesu mtenda miujiza. Vike tuliamini lile jina la miujiza, miujiza ni haki yako, ni haki yangu. Na mimi naombea mtu mmoja asubuhi ya leo, Mungu akutendee miujiza kwa ajili ya maisha yako, kwa sababu ulimwamini Yesu. Kadiri uliamini Yesu, Bwana akutendee miujiza kwa kila domene ya maisha yako siku za leo. Vile uko tunasema amen, Mungu aivalishe mwili. Miujiza yenyewe ni kitu gani? Ni kweli tunaweza kusema amena, na ujue miujiza ni kitu gani? Pointi ya kwanza, miujiza ni maalama inayonakilisha uwepo ya Mungu katika maisha yetu. Ni maalama, narudia tena, inaonyesha uwepo ya Mungu katika maisha yetu. Unajua Mungu haonekanake. Hata kama tuko na muomba asubuhi ya leo tumuonake, lakini kinachomaanisha ya kama iko pamoja na sisi. Kitu cha kwanza ni ile anaongea, anasema ya kama mahali wawili ama watatu wanapokusanyika kwa ajili ya jina langu, mie pia ni katikati yao. Hii inatupatia imani ya kama iko pamoja na sisi. Alama za pili zinamaanisha kama Mungu iko pamoja nasi ni miujiza. Sema amen kanisa. Ni miujiza. Hata kama aonekane, alama zake zikionekana inatundiaka tena imani ya kwamba iko pamoja na sisi. Na mimi naambia mtu mmoja su ya kwamba hautamuona Mungu kwa macho, lakini maalama ya Mungu utaiona siku ya leo. Hautamuona Mungu kwa macho, lakini maalama ya Mungu utaiona siku ya leo. Hautaona Mungu kwa macho, utaona uponyaji wa Mungu kwa maisha yako. Hautaona Mungu kwa macho, utaona ufungulivu ya Mungu kwa maisha yako. Hautamuona kwa macho, utaona Mungu anakupeleka odelea pale ulikuwa jana. Hautamuona Mungu kwa macho, utaona miujiza ya Mungu ataleta ndoa kwa maisha yako. Ukinipatia mene, Mungu aanze kuifanya katika maisha yako. Ukinipatia mena, Bwana aanze kuifanya katika maisha yako. Miujiza sont des signes qui témoignent la présence de Dieu dans notre vie. Ni maalama inaonesha kama iko pamoja na sisi, hata kama tumuone. Unajua wana wa Israeli walipotoka Misri, wanaenda kwenye nchi ya Kanaani, Mungu alikuwa anatembea na wao kupitia Musa, na juu yao kulikuwa wingu. Walikuwa wanaona tu wingu kama vile njia. Ile wingu ilikuwa juu, ilikuwa inaangusha ombrage, inaangusha kivuli chini, na kile kivuli ndio walikuwa wanaifuata kama vile njia. Walipokuwa wanafuata kivuli, wakaenda kujikuta kwenye bahari ya Shamu. Kivuli kweli inapita juu ya bahari, lakini sisi hatuna uwezo wa kupita kukanyaka maji ili tutambuke. Kwa sababu tukiingia katika maji tutazama na tutakufa. Ni kweli njia iko inaonekana ambayo inasema ya kwamba ni kivuli, lakini kivuli chenye kinapita juu ya maji. Eti na sisi tukanyake maji, si tukakanyaka maji tutakufa. Biblia yangu nasema ya kama wakaanza kulia. Walipokuwa wanalia, Musa naye akaanza lia mbele ya Mungu. Mungu akamwambia Musa, unalia nini? Ambia Israeli ya kama wanyamaze kimya. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Biblia yangu nasema ya kama Mungu akamwambia Musa, kamata bakora yako uipige juu ya maji. Aliponyoosha fimbo yake juu ya maji, maji kakawanyika. Biblia inasema ya kama wakavuka wote katika nchi kavu. Walipovuka nchi kavu, ngambo ya pili kule, Biblia yangu nasema ya kwamba Miriamu akatunga nyimbo ya kusifu Mungu. Akatumba nyimbo ya kuweza kuabudu Mungu. Kwa nini atunge nyimbo? Ni kwa sababu waliona miujiza. Walijua ya kama hata kama haiko pamoja na sisi, lakini hata kama tumuone kwa macho ya mwili, lakini gisi tu bahari inapasuliwa na tunapata boulevard katikati ya maji, inamaanisha kama iko pamoja na sisi. Nataka kuambia mtu mmoja asubuhi ya kwamba Mungu wa mbinguni hautamuona kwa macho, lakini maombi yangu siku ya leo, hata kama hukumuona, meuone maalama yake siku za leo.
Uone maalama yake siku za leo. Ukiona maalama zake itakuongezea imani. Ukiona maalama zake itakuongezea nguvu, na utasema ya kama ni kweli sikumuona, lakini maalama zake naliziona, na jinsi naliona maalama zake inamaanisha kama iko pamoja na mimi. Na kutangazia siku ya leo kwamba alama ya Bwana itembee pamoja na wewe. Alama ya Bwana itembee pamoja na wewe. Alama ya Bwana itembee pamoja na wewe. Alama zake ulikuja tasa, pokea kweli uzao. Alama ya Bwana ulikuja kweli ukifungwa, pokea ufungulivu. Alama ya Bwana ulikuja kweli ukigonjwa, pokea uponyaji. Alama ya Bwana ulikuja célibataire, Mungu akufungulie ndoa yako. Alama ya Bwana ulitiwa mipaka, Mungu akupeleke au-delà ya mipaka. Alama ya Bwana ina jana ulikosa, leo Mungu akupatie pale ulipokosa. Alama ya Bwana itembee pamoja na wewe, na utaamini ya kwamba siku za leo ni kweli nalienda kukutanana na yeye. Kwa macho ya mwili sikumuona, lakini alama zake naliziona, na nalipoona alama zake nikaamini ya kwamba iko pamoja na mimi. Naambia siku moja ya kwamba, naambia mtu mmoja ya kwamba siku ya leo alama ya Bwana itasindikiza kazi yako. Alama ya Bwana itatembea pamoja na wewe. Biashara yako utaona alama ya Bwana pale. Kazi yako ya mikono utaona alama ya Bwana pale. Kwa watoto wako utaona alama ya Bwana pale. Katika ndoa yako utaona alama ya Bwana pale. Sema napokea. Mungu aivalishe mwili katika jina la Yesu. Hii ndiye miujiza. Tafsiri ya pili ya miujiza. Miujiza sont les choses impossibles aux hommes, mais possibles à Dieu. Miujiza ni vitu visiowezekana kwa wanadamu na kwa Mungu njo inawezekana. Mwanamke akiolewa à partir ya 18 ans, anaenda paka 50 ans, akazala, hii haiko miujiza, hii ni kawaida. Lakini ukapitisha 50 ans, unaenda timu paka sijue 70 ans, unaenda kuzaa ku 70 ans, ile haiko tena kawaida, ile inakuwa miujiza. Parce que iko impossible kwa watu, lakini kwa Mungu yeye peke ndio inawezekana. Sema amen kanisa. Kisichowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yote inafanya nini? Inawezekana. Na hii njo moja tena inaitwa miujiza. Sara double ménopause, miaka 90, ana concevoir na anaenda kuzala. Kuzala ya Sara haiko kawaida. Kuzala ya Sara ni miujiza. Wana wa Israeli walikuwa wanaenda katika jangwa, wakasikia kiu ya maji. Musa akaomba Mungu. Mungu akamwambia Musa, sema na mwamba. Musa akakamata fimbo akapiga juu ya mwamba na mwamba ikatoa maji. Hii ni miujiza. Kwa nini ni miujiza? Jiwe kila siku inaekalaka ndani ya maji, lakini ile siku kusudi Mungu aoneshe miujiza, olie jiwe kuwe ndani ya maji, lakini ile siku maji ikatoka ndani ya jiwe. Hii ikakuwa miujiza. Napenda kuambia mtu mmoja ya kwamba kile kenye uko naweza haiko miujiza. Ile uko naifanya haiko miujiza, ile ni kawaida. Lakini siku ya leo Mungu atakutendea kile kenye ulishindwa kujitendea wewe pekee. Na kuambia Mungu akutendee ile ulishindwa kujitendea wewe pekee. Mungu akupatie ile watu walishindwa kukupatia. Mungu akuinue fasi walisema hautainuliwaka tena. Mungu akubadilishie mazingira mahali walisema haitabadilikaka. Mungu wa mbinguni akutendee miujiza siku ya leo. Vitu ambao visiowezekana kwako, visiowezekana kwa wanadamu, vinawezekana kwa Mungu. Na siku ya leo nakutangazia kwamba ile wewe unashindwa, njoo ile Mungu atakutendea siku ya leo. Ile wewe unashindwa, acha Mungu akutendee siku ya leo. Uamini ya kwamba Bwana amenitendea miujiza. Uamini ya kwamba Bwana amenitendea ishara. Kwa nini utaisha miujiza? Ni kwa sababu watu walishindwa, ni kwa sababu bwana yako alishindwa, mke wako alishindwa, kwa watu wa karibu walishindwa, lakini Mungu yeye pekee ndio aliwezesha kwa maisha yako, na hii inaitwa miujiza. Siku ya leo naitangaza juu ya mtu mmoja. Siku ya leo naitangaza juu ya mtu mmoja. Kisichowezekana kwa watu, kwa Mungu inawezekana. Na gisi watu walishindwa, acha leo Mungu akutendee kile watu walishindwa.
Ni kile Mungu akutendee siku ya leo. Kile watu walisema haitawezekanaka tena, njoo ile siku ya leo Mungu anaenda kuileta kwa maisha yako. Walisema ya kama hii magonjwa iko incurable, hata waganga wakasema ya kama haitawezekana tena, rudia kunyumba wende ukasubirie kufa. Njoo pale Mungu sasa analeta uponyaji kwa maisha yako. Njoo pale sasa Mungu analeta uponyaji kwa maisha yako. Pale walisema ya kama huyu atakufaka tu maskini, alishatafuta namna yote na hakuna kinachofanyikiwa, lakini siku ya leo ni pale Mungu anasimama sasa ili ajionyeshe kwa maisha yako. Naitangaza siku ya leo, naitangaza juu ya mtu mmoja, ile ulishindwa Bwana ifanye kwa maisha yako. Ile ulishindwa kwa watu, Bwana ifanye kwa maisha yako. Ile watu walishindwa kukutendea, leo Mungu akutendee. Walisema magonjwa iko incurable, walikutoa matrice wakasema hatazaaka tena, watasukia ujauzito unaingia muweye na unaenda kuzaa tena kwa utukufu ya Mungu. Hii ndiye miujiza naitangaza siku ya leo. Kadiri Bwana anasema ni siku ya miujiza, acha akutendee miujiza uweze kushangaa makubwa ya Bwana. Acha akutendee miujiza uweze kuamini ya kwamba hii si kwa mkono wa watu, hii si kwa silaha, wala hii si kwa uwezo yangu, lakini kwa mkono ya Mungu peke yake njoo nafikia. Natangazia mtu mmoja ya kwamba pale ulisemaka utafikiaka, kwa uwezo wa Kristo utafikia, kwa uwezo wa Yesu utafikia. Walisemaka utafikia kama monta fulani, na kweli ulitafuta haufikiake ile monta, lakini asubuhi ya leo na kutangazia kwa jina la Yesu utafikia ile monta. Haiko kwa eforo yako, lakini kwa eforo ya Mungu wa MERVN, Mungu wa Mtume MUSAFIRI BARAKA uliyemjia kumwabudu asubuhi ya leo, anakufikisha kwa ile monta iliyokuwa desire ya moyo wako. Mungu akutendee miujiza, Mungu akutendee miujiza. Pokea miujiza, pokea miujiza, pokea miujiza, pokea miujiza, pokea miujiza, pokea des signes et des présages kwa maisha yako. Pokea alama na mishangao ya Bwana katika maisha yako. Pokea alama na mishangao ya Bwana isindikize maisha yako, isindikize uzao wako, isindikize watoto wako, isindikize mume wako, isindikize kazi yako ya mikono. Ile ambacho ulishindwa, a partir ya leo Mungu anaingilia ile jambo, na ushindi wa Bwana ni partage yako. Ushindi wa Bwana inawezekana. Sema inawezekana. Sema inawezekana. Mungu aikamilishe katika jina la Yesu. Kaa chini. Kwa nini Mungu anapenda tendea watu miujiza? Kwa nini Mungu huu anapenda tendea watu miujiza? Sababu inaacha Mungu atendee watu miujiza, cha kwanza ni kusudi ahakikishe ya kwamba iko pamoja na mwanadamu. Sema amen. Première raison, ama sababu ya kwanza inaachaka Mungu afanye na yeye miujiza ni kusudi mwanadamu ajue ya kama hata kama iko anatembea, hatembee peke yake. Hata kama iko anaishi, haishi peke yake. Alors sasa uko unaona ile maalama utajua ya kama no, hata kama simuone, maalama zake ziko na témoigner kama iko pamoja na mimi. Haujawahi kuona mchana wote mzima nakosa chakula, inafikia jioni haujui utakula namna gani. Mungu anakupasulia tu njia na chakula inatokea. Haujawahi kuona ya kwamba unashindwa, unajikuta huko kabisa katikati ya quatre murs, unasema itawezekana je? Mais Mungu anapasua tu njia moja na inafikia kuwezekana. Donc ni malama inatemonyeka ya kama Mungu iko pamoja na wewe. Sababu ya pili naacha Mungu atutende miujiza ni kwa sababu aongeze imani yako tena. Uzidi kumtumainia, uzidi kumtafuta, uzidi kumuomba na uzidi kila siku kumwabudu. Donc miujiza inatuongezeaka imani. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kama wakati taraja ya moyo inakawia hayatokea, inasononeshaka mtu. Kidogo naomba saki yatokea, si tu ikakawia, hakuna majibu, mtu anachokaka. So kusudi mtu asichoke, ndio maana Mungu analetaka miujiza kusudi imani yako isichoke kwa mbele yake. Imani yako isiregee mbele yake. Ndio maana anafanyaka miujiza kusudi imani yako ibakie sude kwake. Sema amen. Na niko naambia mtu mmoja aliyechoka ya kwamba Mungu atakutendea miujiza siku ya leo. Mungu akutendee miujiza siku ya leo kusudi imani yako rudie tena kwa yeye muumba wako. Vile uko unanipatia tu amen, Mungu aivalishe mwili.
Sema amen kanisa. Biblia fasi wanatusomea ni habari ya wana wa Israeli. Biblia yangu nasema ya kama kila mara wana wa Israeli walipokuwa wanamkosea Mungu, Mungu alikuwa anawaacha kwa mikono ya maadui zao. Mara maadui wanakuja katika Israeli, katika nchi ya urithi Kanaana, Mungu anawajia, maadui wanawajia, wanawapiga na kuwaacha pale. Kwa nini watawapiga? Ni kwa sababu wanamkosea Mungu. Doke Mungu alikuwa anapenda kuadibisha Israeli ama kuongoza au kuwarudisha tena kusudi warudie kwa Mungu kupitia mapigo ya maadui. Unajua Israeli ni watu walikuwa taifa teule ya Mungu na hawakuwa na nguvu yoyote, lakini nguvu yao ilikuwa Mungu wa mbinguni. Ni mfano yako wewe na mimi, hatuna uwezo yoyote. Uwezo yetu ni Yesu tuliyemwamini. Pasipo Yesu hakuna tunaweza kufanya. Sasa ukijua ya kwamba ni Mungu anafanya nguvu yako, usiamue kuachana naye, usiamue kumkosea. Kuna wengine kama sisi, pasipo Yesu kama hatuwakaki tena wazima. Wanakesha kila leo kwa ajili yetu kwa ubaya, lakini Mungu wa mbinguni anageuzaka mabaya yao kuwa mazuri kwetu. Sema amena. Labuda unaweza kuona tu bunaingia na bunakucha, unaenda kukazi, unarudia, unalala, unaamuka. Acha nikwambia kama haiko kawaida. Kuna mmoja anakesha kila siku kwa ajili yako, anaitwa Yesu Kristo. Ni yeye anakupiganiaka vita ya usiku ya mchana. Yale unaonaka ni madogo sana, yale usiyeona yanakuwa makubwa kuliko yale ambako unaonaka. Kuna siku walikuja juu yako na malengo ya kukuharibishia maisha, Mungu wa mbinguni akabubujisha nyumba yako inakuwa na waka moto, wakashindwa kuingia maadui, wakashindwa, wakasema turudie leo, kesho tutakuja tena. Walipokuja kesho wakakuta nyumba yako iko na lea juu ya maji, iko na naje, na walikuwa kati ya usingizi, wakashindwa kuingia, wakarudia, wakasema tutakuja tena. Sasa walipokuja kesho wakakukuta huko kwa attitude ya maombi, ulikuwa unalala, lakini Roho Mtakatifu akakamata position yako akakuweka kama vile uko naomba. Walipopenda kukugusa moto ikawakia na wakashindwa, wakasema kesho tutakuya tena. Walipokuja kesho wakaona kibiriti ya Bwana inatoka mbinguni inawapiga, wakasambaa na wanakuacha. Doke kama tunaishi, hatuishi tu tunaishi, tunaishi kwa sababu kuna mmoja ambaye anakesha kwa ajili yetu usiku na mchana, na huyu mtu anaitwa Yesu Kristo. Huyu mtu anaitwa Yesu Kristo, mwenye kukesha usiku na mchana kwa ajili yako, mwenye kukesha usiku na mchana kwa ajili yangu, anaitwa Yesu Kristo. Ni yeye anakesha juu ya watoto wako. Kumbuka siku ulituma watoto wako kwenye masomo, kuna wengine watuma watoto wao wakakontamini watoto wako uchawi, lakini wakaenda walikutanana mara na mtoto wako wakampatia kolasio ya kalanga kusudi aweze kukula. Mtoto wako naye kuburo akawalomba kalanga akachukua. Sali tatu kukula, damu ya Yesu ikasafisha na akakula na akukua mchawi, na akakula na akukua mchawi. Unaweza kumuona na kesha usiku, anatembea mchana, kumbe kuna mmoja anakesha juu ya watoto wako. Kumbe kuna mmoja anakesha juu ya watoto wako. Kuna mara zingine ule bwana uko unajivunia, wanapanga ubaya wa mitenganishe, wanasema hamtaendelea. Belle famille inapenda kumiachanisha, baadaye maiba anasema ifo baachana kaka yetu. Wakati wanapanga wameachanishe, njoo Mungu anaongeza tena upendo sawa vile upendo ya fiansae. Mungu anaongeza tena upendo sawa vile upendo ya fiansae. Mungu anaongeza tena upendo. Inamaanisha kama kuna mmoja anakeshaka kwa ajili ya ndoa yako, anaitwa Yesu Kristo. Ni yeye anakesha usiku na mchana kwa ajili ya ndoa yako. Ni Yesu anakesha usiku na mchana kwa ajili ya watoto wako. Ni anakesha usiku na mchana kwa ajili ya biashara yako. Sema napokea uwepo ya Bwana. Haleluya. Sasa ukijua ya kama ni yeye ambaye anafanya kuishi yako, usiamue kumkosea, usiamue kumwacha. Kwa saa yake atuacha hata dakika moja, hatutakuwa watu, tutamezwa na maadui zetu bado tungali hai. Sema amen. Sasa Israeli hawakuwa na nguvu yoyote. Nguvu yao ilikuwa Mungu wa mbinguni. Ni Mungu wa Israeli alikuwa anafanya nguvu yao. Sasa wanajua kama ni Mungu ndio nguvu yetu, wakaanza kupenda kumuasi.
Wakaanza kupenda kumchezea yule Mungu na kuanza kuabudu miungu mingine. Kila wakati walikuwa wakicheza na Mungu ama wanamwacha Mungu, Mungu kusudi awarudishe kwake, alikuwa anaondoa nguvu yake juu yao. Sana ondoa nguvu juu yao, pale pale anaruhusu maadui wakuje na kuweza kuwapiga. Kuna mara ambako aliwaacha kwa mikono ya Wafilistini. Wafilistini wakawapiga sana na hakuna Mwisraeli aliweza kujiokoa. Kuna mara aliwaacha katika mikono ya Wamidiani. Wamidiani wakawapiga kwanza, wale walikuwa wabaya sana, wakapora na mali yao yote waliokuwa nayo, mashamba yao Wamidiani wakaivamia, na hakuna Mwisraeli ambako waliweza kweli kuresiste. Kuna mara wakati waliendelea katika machukizo zaidi, Mungu akawaacha na akamwambia mfalme wa Babeli anaitwa Nebukadneza, akamwambia toka Babeli, shuka Yerusalema, wakamate wote wakuwa watumwa katika nchi yako, wakutumikie muda wa miaka 70. Maandiko nasema ya kama Nebukadneza akatoka Babeli akashuka Yerusalema, akakamata Israeli yote, Wayuda wote wenyeji wa Yerusalema, akawapandisha paka wapi? Paka Babeli. Wakakuwa watumwa. Walikuwa watumwa Misri, baada ya kufika kwa nchi ya ahadi, juu ya makosa yao wakaenda tena kuwa watumwa wapi? Babeli. Saa miaka 70 ilienea, Mungu akaamuru warudie tena. Saa walirudia, wakaendelea kumkosea tena Mungu. Mungu akasema no, hivi wanaendelea kunikosea zaidi, hawataenda utumwani kwa nchi ya kigeni tena, wala sitakuwa natuma watu kuja tu kuwapiga na kuwaacha au kuwapora mali yao, lakini mara hii mie Mungu naruhusu sawa Roma wakuje kuwatawala katika nchi yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Eske kwa mtu anaweza mshangilia ule Yesu kwa makofi kwanza? Mungu akasema mara hii sitatuma watu wakie kuwatesa tu na kurudia, au sitawapeleka kwa nchi nyingine ya utumwa wakakuwa watumwa, lakini mara hii mie Mungu naruhusu wa Roma mutoke Roma mkuje paka katika Israeli muwatawale. Biblia inasema ya kama wakatoka Roma wakakuja kuwatawala, wakasema désormais à partir ya leo ni sisi tunawatawala. Ufalme itabakia yetu sisi wa Roma, mambo ya ukuhani itabakia yenu ninyi Israeli. Mambo ya ukuhani ya makanisa na maombi kadhalika ni yenu Israeli, lakini ufalme na uongozi wa nchi sisi tunachukua. Na wakakubali kwa sababu uwepo ya Mungu haikuwa tena juu yao. Sema amen. Mpendwa katika Bwana, kila wakati uwepo ya Mungu haiko tena kwa maisha yako, shetani anakuwa kuna kuimpose kile anapenda kufanya juu yako. Kama tunaikatalaka imposition ya shetani isivae mwili kwa maisha yetu, ni kwa sababu Yesu iko juu yetu. Na kama yeye iko juu yetu, usikubali kuachana na Yesu. Narudia tena ya kwamba Yesu akiondoka juu yetu hatutakuwa kitu. Fiere uko nayo pale ni juu Yesu iko juu ya maisha yako. Ukiangalia kisi wanakeshaka kwa ubaya juu yako, haungekuwa na fiere na Yesu. Haungekuwa na fiere wakati wa kumwabudu. Ndio maana kuna wengine wakajua kule Yesu iko na watosha na gisi yeko na Yesu iko na walinda. Saa ya maabudu wanaanguka, hawaangali yake estime yao, hawaangali yake mavazi yao, hawaangali yake miaka yao, wanaangukaka, wanagaagaa kwenye udongo, wanaabudu Mungu, wanasema bila weye mimi siko kitu. Kama niko na watoto ni kupitia weye, kama niko na mke ni kupitia wewe, kama niko na nyumba ni kupitia wewe. Na wengine wanaabudu hata Mungu kwa vitu wasiokuwa nayo, wanamwambia kama nitajenga juu utanipatia majengo, nitaoa kuolewa juu utanipatia hiyo, nitafaidia ni kwa sababu utanipatia hiyo. Sasa ukijua ni Mungu anafanya nguvu yako, usiamue kuachana na yeye. Kuwa na kawaida kila siku ya kuweza kufurahisha Mungu. Waroma wanatawala Israeli, na Israeli walishindwa kufanya replike au kuwafukuza Waroma ni kwa sababu walikuwa tayari wamemkosea Mungu. Utakuwa pamoja na mimi, maana utasikia hata kipindi Yesu alikuja aliwakuta pale. Ule anaitwa Ponti Pilato alikuwa Mroma, ndio alikuwa gouverneur wa Jerusalem. Ule anaitwa Herode alikuwa Mroma, ndio alikuwa mfalme katika Israeli.
Or hawakuwa autochtone wa nchi, lakini walikuwa benye nchi ya mbali. Viki hapa balimkosea Mungu, Mungu akabaacha kumikono ya watu ya wageni waweze kuwatawala. Na Biblia yangu nasema ya kama wakati walipoanza kuwatawala, walikuja wengi kutoka Roma wakakuja Yerusalema. Sasa kwa wale waliokuwa na watawala, kulikuwa mmoja alikuwa Akida. Huyo Akida hata kama alikuwa na tawala, alikuja kwa hali ya kutawala Israeli, me alikuwa anapenda wa Yuda, alikuwa anapenda wa Israeli. Quelque soit iko na watawala, lakini yeye alikuwa anawapenda. Bwana Yesu asifiwe. Hii mwaka hata adui yako atakuwa favor yako wewe. Mungu akipenda kukubariki, anaweza kukubariki hata kwa njia za adui, ili kweli utukufu wake uonekane kwa juu yako. Hawa watu walikuwa maadui ya Israeli, juu alikuwa anawatesa. Lakini wakati Mungu alipenda kuwasaidia, akainua mmoja ule Akida aanze kupenda wa Israeli, aanze kupenda wa Yuda. Kitu gani kinamaanisha alikuwa anawapenda? Biblia yangu nasema ya kwamba akawajengea hekalu, akawajengea sinagogi. Aliposikia hitaji yao ya kwamba wana haja ya kupata sinagogi, huyu Mroma akajenga sinagogi na akawapatia Wayuda ya kama muanze kuabudu Mungu wenu wa Israeli, Mungu wenu wa Wayuda, muanze kuabudu katika sinagogi hii. Hakuwa anaingia kwenye sinagogi, lakini alijenga en faveur ya Wayuda, alijenga en faveur ya Israeli, wakaanza kuabudu pale. Wao wakasema ya kama hata kama wanatutesa, lakini huyu mmoja kwanza anatusaidia. Sema amen kanisa. Hata kama wako wanatutesa, lakini huyu anakuya kwetu kwa msaada. Na Israeli wa Yuda wakaanza kuingia katika hiyo sinagogi, wanaanza kuabudu Mungu. Biblia sema kama wakati Yesu alipokuja siku moja, ule aliyowajengea sinagogi, ule akida alikuwa na mtumwa wake, na huyu mtumwa wake akapata magonjwa. Sasa alipopata magonjwa, inawezekana alifanya mbinu zote ili amponyeshe au amtunzishe ili afikie kupona, lakini ule mtumwa hakupata uponyaji. Njoo akida atakumbuka sasa, atasema kama no, kweli Yesu alikuja kwa ajili ya Waisraeli, alikuja kwa ajili yao, lakini hata kama alikuja kwa ajili yao, sio kwa ajili yetu. Memie kuna kitu nalifanyaka kwa ajili ya hawa wa Roma, kwa ajili ya hawa wa Yuda, na aliwajengea hekalu. Kumbe kwa hivi nitendea wale wazee wa Wayuda, nitaenda kuambia kwamba mimi sina access ya kufika mbele ya mwalimu yao, sina access ya kufika kwa Yesu ili akuje kwangu, lakini wao kupitia wema naliowatendea waende wamwambie mwalimu yao akuje kwangu ili aponye mtumwa wangu apokee uzima. Maandiko nasema akamwendea. Alipoendea wale wa Yuda akawaambia kama munisaidie, munitetee kwa mtu wenu, munitetee kwa mwalimu wenu anaitwa Kristo, ili akuje kuponya mtumwa wangu kwa sababu anagonjwa na aliwahi kumtunzisha lakini hakuna uponyaji, na aliwahi fanya mbinu zangu zote ili apokee uzima lakini haiwezekani. Kumbe kwa hivi mumusi aje kwangu ili aponye mtumwa wangu. Wale wa Roma, wale wa Israeli tafadhali wakamwendea wakamwambia Yesu ya kama Bwana, huyu mtu anastahili kutendewa mema kwa sababu mtumwa wake anagonjwa, na yeye anastahili kutendewa mambo haya kwa sababu ya kwanza amependa taifa letu. Sema amen. Amependa taifa letu, na zaidi ya kutupenda, ikubakia tu upendo ya kutupenda tu, me akafanya tendo, alitujengea sinagogi. Wakati wanamwambia Yesu, sijue niongee kama vile mwalimu, inawezekana na Yesu alikuwa ashahudumia kwa ile sinagogi. Sasa alijua ya kwamba hii sinagogi mwenye alijenga njoo mwenye kuna shida ya mtumwa wake. Biblia yangu nasema ya kama Yesu akaamua makutano ya kama twende mpaka kwa akida ili niweze kwenda kuponya huyu mtu wake. Biblia inasema ya kama walikuwa wanaenda, walipokuwa wanaenda kunyumba ya akida, alipokuwa ngali mbali hajaingia kwenye nyumba, akida akasikia kama Yesu anakuja kwake. Akida akasimama, akatuma mtu wake mmoja akasema, mwende mumwambie hastahili ingia mwangu, Aseme neno moja tu, mtumishi wangu atapona. Sema amen. Napenda hiki kitu sana. Yesu asikuje kwangu, aseme neno moja tu na mtumishi wangu aliye mgonjwa atapokea uzima. Wale watumishi wakaenda haraka, waenda kukutana na Yesu pamoja na makutano. Wakamwambia, Bwana, akida anasema hivi, usikuje kwake. Anasema ongea neno moja tu na mtumishi wake atapata uzima. Sema neno moja tu, mtumishi wake atapona. Yesu aliposikia habari akasema, imani ya huyu mtu ni kubwa sana. Hata katika Israeli naliyewajia sikuwahi kuona imani kubwa kama imani ya akida. Donc Yesu akamkonsidere mwaena imani yake. Watu wanapenda niingie kwao, lakini wanasema nisiingie kwake, lakini neno yangu iingie kunyumba yake na uponyaji itatokea kwa ule mtumwa. Baada ya Yesu akasema yafanyike basi. Biblia inasema walipotoka wale watumishi wakarudia, waliporudia pale pale waliporudia wakakuta ule mgonjwa anapokea uzima na anaanza kutembea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuongea pointi tano haraka haraka ili tupate kuomba Mungu. Kitu gani kinaweza kuunda miujiza? Kama vile somo yetu ile inasema ya kama vitu tano vinaokokota miujiza. Kulingana na nafasi tunasoma au kulingana na neno tuko nasikia, miujiza ya wakida hakuipokea tu juu alistahili kupokea, alipokea miujiza kwa sababu alistahili kupata miujiza. Premier point qui attire le miracle, donc le miracle se mérite. Miujiza inastahili kwa mwenye anastahili. Haipewe kwa mtu wote miujiza, lakini miujiza inapewaka kwa mwenye anastahili kutendewa miujiza. Sikia, miujiza iko tofauti na neema. Neema iko kwa watu wote, tandis que miujiza iko na particularite kwa wale ambako wanastahili kutendewa miujiza. Walipomwita Yesu, ukifuata Biblia hawakumwita kwa watu wote, walimwita juu yule akida kwa sababu akida alitangulia kwanza kuwajengea hekalu, alitangulia kwanza kuwapenda na kuwajengea sinagogi. Unaona, kama anataka kutendewa miujiza ni kwa sababu ya kwanza aliwapenda, sababu ya pili baada ya kuwapenda akawajengea sinagogi, na pale kakuwa njia ya yeye kupata miujiza. Tabita Dorika atafufuliwa, Petro atamwombea Tabita anafufuliwa. Si kwamba alipasha tu afufuliwe, lakini alistahili kufufuliwa kwa sababu watu walisema huyu mama astahili kufa kwa sababu ni yeye anatushonea bitengi, ni yeye anatushonea manguo kwa bure, anatusaidiaka. Wakati Petro alisikia hivyo, Mungu akaona ya kwamba huyu anastahili. Ndio maana katika maisha ya Ukristo usitamani baraka za watu, lakini tamani kujua njia gani walipitia ili waishi ile baraka, na wao pitia zile njia kusudi baraka yao ipate kuwa baraka zako. Nani kwa pasemi amen? Mungu nibariki na mimi, unitende na mimi ishara, unisaidie na mimi gisi ulisaidia Abraham. Hapana, haitatokea. Unipe na mimi gisi ulipatia Ana, haitatokea. Tafuta kumwambia Mungu ya kama unifundishe na mimi kupitia njia Ana aliyopitia, taratibu Ana aliyopitia, na mimi nifuate zile taratibu kusudi ile baraka ulimtendeaka Ana ipate kuwa pia baraka yangu na mimi. Watu wanasema Mungu wa zamani alikuwa anatenda kuliko Mungu wa leo. Hapana. Mungu habadiliki, alikuwa jana, iko leo, hata milele. Probleme yako na probleme yangu ni kufuata utaratibu ya watu wa zamani. Leo watu wanapenda baraka za watu wa zamani kuliko njia waliopitia ili wafikie ile baraka. Kumbe katika maisha ya Ukristo, kusudi Mungu akutendee, ukipenda kuiga mtu katika maisha ya binafsi au katika maisha ya watu wa Biblia, usiombe tu baraka zao, metafuta kujua njia gani walipitia ili waishi ile baraka, kusudi na mimi nifikie ili baraka yao ambao Mungu aliwatendea apate kunitendea na mimi. Niko nasikia kanisa. Unasema mpatie Yesu makofi.
Pointi ya kwanza, miujiza ilistahili. Miujiza inastahili kwa yeye anapashiwa kutendewa miujiza. Pointi ya pili iliacha huyu mtu apate miujiza akida ni kwa sababu alikuwa na imani. Sema na mie imani. Imani yake itakuonesha kwa hali tatu. Huyu bwana alijua kama Yesu hakuja juu yetu sie mataifa. Waroma walikuwa kama vile mataifa. Hata kama walikuwa wanakaa na Israeli, mais walikuwa comme ba nation. Mais Yesu ujio wake alikuwa juu ya Israeli. Kumbuka siku moja alikuwa anaambia mwanamke mmoja kama chakula ya batoto sisadi patia imbwa. Batoto ni nani na chakula ni nini? Chakula njoo yeye mkate aliyeshuka toka mbinguni. Akashuka kumeza ya Israeli. Watoto waliyepokea ile chakula ilikuwa Israeli. Maimbwa njo sie ba nation, njo bale ba Roma. Habakuwa na ukubali yeyote mbele ya Mungu. Donc ujio wa Yesu alikuwa juu ya Israeli, lakini imani ya yule bwana akasema hata kama alikuwa juu ya Israeli, mie nitahitaji msaada wake na atasikia, atakuya kunitendea. Wakati wengine wako na mwepuka Yesu, wako na kimbia Yesu, wako nasema hakuya juu yetu, alikuya juu ya Israeli. Wako na kimbia kama hakuya juu yetu, iko juu ya Israeli, hatuna access ya kumkaribia. Lakini ule akida anasema hata kama wengine wanamkimbia, mi kwa imani nitamhitaji kwangu. Sema amen. Mpendwa katika Bwana, ukikuwa na imani hii mwaka, hata kama Mungu akuandaa kukutendea, Mungu atakutendea. Na mimi natabiri Mungu akutendee mwaka hii. Kama uona imani, Mungu akutendee hata kupitia imani yangu. Kama una imani, acha Mungu akutendee hata kupitia imani yangu. Alimtendea akida kupitia imani. Ni kweli matendesho ya Yesu, uponyaji wa Yesu haikuja juu ya wana wale wa Roma wala kwa ajili ya nyumba ya akida, lakini imani ya akida ikakokota vitu vilivyoandaliwa kwa Israeli vikashuka kwa nyumba ya akida. Na mimi nakutangazia siku ya leo, kadiri uko na imani, hata kama huna imani zenyewe, kwa imani yangu Mungu akutendee vitu visivyoandaliwa juu yako. Mungu akupatie kitu ambacho akiandaa kukupatia wewe. Vilikuja juu ya Israeli lakini vitokee kuwa yako. Vilikuja juu ya jirani lakini vikuwe vyako siku ya leo. Vilikuja kwa ajili ya wengine na kuombea Mungu akupatie siku ya leo. Ukinipatia amene, Mungu anaikamilisha. Ukinipatia amene, Mungu anaikamilisha katika jina la Yesu. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba imani ya ule bwana ilikuwa kubwa. Hata Yesu akashuhudia akasema, hata katika Israeli naliyejia sikuwahi kuona imani kubwa kama imani ya akida. Imani yake ya kwanza ile. Hatua yake ya pili ya imani, huyu akida alimuita Yesu Bwana. Alimuita Bwana Seigneur. Unajua katika Israeli kuita mtu Seigneur, Seigneur ni kusema njoo kona ya mwisho, njoo pete ya mwisho ku arme. Iba marishari bilikuwa njoo kwetu ku Kongo ya Mobutu, lakini ku arme pete ya mwisho njoo banaita mtu Seigneur. Pour que upate le pete, haiko president akugabulia pour que baanze kuita Seigneur. Ilikuwaje pour que mtu aitwe Seigneur? Ilikuwa nafanya hivi, kama katika ufalme kuna mtu anajirebele, anaanza vita contre gouvernement. Anaanza vita contre gouvernement. Sana anza vita contre gouvernement, ule mtu anakuwa adui. So kukatoka mtu mwenye anatoka ku gouvernement na anamwambia mara rais ama mfalme ya kwamba mimi naenda kumupiga na kumnyang'anya ule mtu pete yake aliyejirebele contre ufalme, naenda kumwangusha, mimi nitamwangusha. Mfalme anaweza kukudote masasi, anakudote mishale na kadhalika kwa upande wao, na wewe unashuka unaanza vita contre ule rebelle. Sasa unaanza vita contre ule rebelle, ukimushinda, ukimwangusha na ukikamata mapreve zake, ikiwezekana unamuua, unakamata kichwa yake ama pete ambako alikuwa anatumikisha kwa ile gouvernement yake ya rebellion, ukiikamata unaipeleka mbele ya mfalme, unamwambia kama mfalme ya kwamba angalia, huyu mtu alikuwa rebelle, lakini leo mimi namwangusha.
Comme preuve, pete zake hizi, masila zake hizi, kichwa yake hii namkata leo. Pale pale gouvernement inasimama, inakutosha ku grade ulikuwa nayo, banakupandisha, banakuita kuwa seigneur. Njo bale mwingine nasema banaitaka ba seigneur de guerre, banakuita mara moja kuwa seigneur. Donc ile pete ilikuwa inapatiwa kwa mtu wote, ilikuwa na maanisha. Sasa huyu akida anamwita Yesu Seigneur kwa nini? Sikia mafunuo iko hapa. Mais anamwita Yesu Seigneur. Pourquoi mwite Yesu Seigneur? Kumbe alikuwa na ufunuo ambako Israeli hakuwa nayo. Unajua katika ufalme wa mbinguni shetani alijirebele. Shetani ni muasi, akajirebele, na saa jirebele akatupwa hapa chini, na saa alitupwa hapa chini akakamata dunia akaiegize, ni kusema akaigeuza dunia, oliyemtegemee Mungu ikaanza kumtegemea yeye, na dunia ikaanza kupotea mbele ya Mungu. So wakati Mungu alipoona, wakati alipoona Yesu akasema, Baba, mimi nitashuka ili nipambane na shetani, mimi nitashuka ili niweze kumshinda. Mungu akamdote Yesu akamwambia nenda. Yesu akashuka katika tumbo la Maria. Aliposhuka katika tumbo la Maria akazaliwa. Baada ya kuzaliwa akaenda mara moja, Biblia inasema alienda katika jangwa baada ya kufunga siku 40 usiku na mchana. Shetani akamtokea kule kome rebel. Yesu akamshinda kwenye jangwa. Haitoshi, Yesu alipotumika katika dunia akaona ya kama no, namaliza kazi katika dunia, lakini mahali ambako ile adui anakaa ni katika zimu, ni kule chini ya udongo anakaa. Kumbe kwa hivi sitaenda nikiwa mzima, inaomba nikufe kwanza, kusudi katika njia ya kufa ndio niweze kumtokea. Ndio maana alijiachilia. Maandiko nasema alikuwa kama vile kondoo wendao machinjoni, akajiachilia hata mauti ikamupata katika msalaba. Alipokata roho tu akamtokea shetani akamwambia, leta fungulo, leta fungulo, leta fungulo, leta fungulo, leta fungulo, leta fungulo. Shetani akaogopa, shetani akakribitia, akaanguka, shetani akalia. Yesu akamudepouiller, akamudepouiller uwezo yote, akamudepouiller nguvu yote, akamudepouiller mamlaka zote, akamudepouiller uwezo yote. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura yake 27 mistari ya 51 utasikia kwamba Yesu akafungua pia mili ya watakatifu waliokufa mbele yake. Yesu akawafungua waliofungwa na shetani. Ile barua ya hatia na mashitaka ambayo shetani alikuwa anaandika, Yesu akaipasua, akaipasua kusudi kusikue tena condamnation. Akapasua barua ya hatia na mashitaka. Alipopasua barua ya hatia na mashitaka, baada ya kupasua barua ya hatia na mashitaka, Biblia yangu inasema ya kama miili ya watakatifu waliolala mbele yake wakaanza kufufuka wote, wakatokea Yerusalema, wakaonekana tena Yerusalema. Miili iliyokufa muda wa miaka wakatokea Yerusalema. Baada ya hiyo, Yesu alipotoka kwenye zimu siku ya tatu, mwanaume akafufuka. Alipofufuka akasema ya kwamba nimepewa mamlaka yote ya mbingu na ya duniani, na wapatia uwezo na amri, chochote mtafunga duniani hata mbinguni itafungwa, chochote mtafungua duniani hata mbinguni itafunguliwa. Yesu akatupatia mamlaka hii na akatupatia hiyo funguo ya kufunga na kufungua. Wakati alipopanda mbinguni, wakati alipopanda mbinguni, oh mpendwa katika Bwana, uwepo wake katika mbinguni, ndio maana anaitwa sasa Bwana wa mabwana, Seigneur des Seigneurs, Seigneur des Seigneurs. Na alipotoka, Biblia inasema ya kama kila goti likunjwe mbele yake na kila ulimi ikiri ya kwamba Yesu ni Bwana, na kila ulimi ikiri ya kwamba Yesu ni Bwana. Kwa nini? Ni kwa sababu ni yeye alimdepouiller shetani, ni yeye alimaliza nguvu ya shetani, alifanya rebellion mbinguni na akakuja kuharibisha watu katika dunia, lakini presence ya Yesu ikamudepouiller. Na itangaza siku ya leo, shetani ana uwezo juu yako tena, balozi ya jamaa bana uwezo juu yako tena, mipango ya giza iko nile sans effet, yote waliokupangia itakupata tena, mainuko yote mabaya iko nile sans effet. Yesu amedepouiller adui, Yesu alidepouiller adui, shetani iko dépouillé, walozi wako dépouillé, mapepo iko dépouillé, nguvu za giza iko dépouillé, alama yote ya giza iko dépouillé, haina uwezo juu yako, kwa sababu kuna Seigneur des Seigneurs Aliyeshuka na kumalizia shetani nguvu, Seigneur de Seigneur, aliyeshuka na kumnyang'anya shetani fungulo, na ile fungulo hakwenda nao mbinguni, akaachia kanisa, njoo wewe na mimi, na akasema ya kwamba ile mtafunga duniani na yeye mbinguni atafunga, ile mtafungua duniani na mbinguni pia itaweza kufunguliwa. Hii neema iko juu yako leo, hii neema iko juu yako leo, hii neema iko juu yako leo, hii neema iko juu yako leo. Naambia mtu mmoja ya kwamba hii neema iko juu yako siku ya leo, hii neema iko juu yako siku ya leo. Hautafungwa lakini wewe utafunga, hautaharibikiwa lakini utaharibisha, hautaangamizwa lakini utaangamiza, kwa sababu neema hii iko juu ya maisha yako siku ya leo. Ukinipatia mena, Mungu aivalishe mwili, Mungu aivalishe mwili. Ukinipatia mena, ivae mwili katika maisha yako. Haleluya. Huyu mtu alikuwa na ufunuo kubwa wa akida. Wakati wale ambao Yesu aliwajia biko na mwita oh, Yesu ni Beelzebul, ni mkubwa wa mapepo. Banamuona Maria Magdalena ule kahaba anakia kuvunja marasi kwa miguu yake, banamuita Yesu na yeye ni msharati, ni mzinifu. Mbona ule mwanamke anajua kama ni mzinifu, mimi anakia kuvunja marasi kwa miguu yake na yeye amfukuze. Bakamuona anaingia kunyumba ya wapagani, bakina Zakayo, banasema na yeye pia ni aventurier. Angalia aventurier, mais anaingia kunyumba ile aventurier, ni kusema na yeye kwa aventurier. Bakamwita majina yote. Wakati walipomuona anakula pamoja na watu, wanasema huyu ni mulafi, huyu Yesu ni mulafi. Wakati Israeli aliyewajia bako na mkalifia kwa majina mbalimbali, meuli akida anasema Seigneur, je vois la seigneurie au-dessus de toi, naona seigneurie iko juu yako. Wakati wengine wako na mzarau, lakini Yesu, lakini akida iko naona seigneurie juu ya Kristo. Na kwambia kwamba mpendwa katika Bwana, gisi watu wako na kuona sio gisi Mungu iko na kuona. Kuona ya watu na kuona ya Mungu kwa tofauti, na ile ya watu haitavaa mwili kwa maisha yako, lakini ya Mungu ndio itavaa mwili katika maisha yako. Sema amena. Ndio maana usijiulize kwa nini wananiacha. Wanaweza kweli kukuacha kwa sababu hawajue destiny yako, hawajue mwelekeo yako, hawajue nyota yako iko nini. Israeli walimuua, waliona kama beko na muua, mais akida akaona no, celui-ci c'est un seigneur, seigneur iko juu yake. Kumbe alikuwa anatangaza ya kama huyu njoo atapiga shetani, huyu njoo atamfunga kuzimu, huyu njoo atamunyang'anya fungulo, huyu njoo atamharibishia maisha, na huyu njoo ataachia watu salama kudunia. C'est pourquoi il l'a appelé Seigneur. Sema amen. Hii hatua ya pili ni imani ya akida. Pointi ya tatu ilifanya miujiza kwa nyumba ya akida, relation. Sema na mimi relation. Unajua akida hakuwa na access ya kuingia yeye pekee. Hakuwa na uwezo wa kufikia Yesu. Hangaliweza kufika kwa Yesu kwa sababu alikuwa Mroma na Yesu alikuwa juu ya Israeli. Mais relation yake na Baisraeli, relation yake alibapendaka na akabajengea hekalu, akabaendea. Donc alienda kusolliciter relation yake ipate kumtetea mbele ya Yesu. Sasa relation alikuwa nayo ikamupelekea mara moja, ikampatia ukubali ya Yesu kuja kuleta miujiza kwa nyumba yake. Nikutaka kukwambia kama miujiza na manjia mingi ya wewe kufikia na manjia zenye tuko naongea kulingana na neno tuko nasikia. Relation inaweza kukumbia miujiza. Kuna watu wengine haukupata kitu kujamaa fasi ulitokea. Mais mtu uliounganana na yeye, uliopatana na yeye anaweza kuwa sababu ya wewe kupata maisha. Donc ndio maana usikuwe na marginaliser kabatu, usikuwe na fukuza kabatu yote. Tafuta kujua huyu mtu anakuwa karibu yangu haiko namna gani. Kumbuka hata Jonathan mtoto wa Sauli, wakati alipomuona Daudi, Daudi alikuwa hana maisha. Lakini Jonathan kaangalia katika ulimwengu wa kiroho akasema, hata kama mimi ndio mtoto wa mfalme Sauli, meu kijana iko na avenir ya mzuri. Iko na avenir ya mzuri. Akafanya alliance na Daudi. Akaunga urafiki na Daudi. Pourquoi we Jonathan, fils du roi, après ton père, c'est toi qui vas le succéder. Wewe ndio utamkomboa. Jua nini unge urafiki na Daudi, mtu mwenyewe hana kitu. Kumbe Jonathan iko najua kama ni leo hana kitu, kesho atakuwa mfalme. Sema amen. Kuna watu wengine uko nawaona leo hawana kitu, kesho watakuwa.
Kuwa maana kwa maisha yako. C'est pourquoi hapana kuwa na kawaida. Maji iliyoandaliwa ya kusonga bugali, sa relation nafika unageuza na kuwa ya kuokesha batoto. Maji ya kupiga bugali unaigeuza na kuwa maji ya kuosha batoto. Kama ilikuwa ya bugali, piga tu bugali ya kule. Labda presence yake ya kule ile bugali, Mungu atabariki maisha yako. Sema amen. Ukikuwa na uwezo yote ya kusaidia, usimcheke, umsaidie. Kumbuka hata wewe wa 2000 na wewe wa leo, haone kama uko changement. Wewe wa 2000 au wa 2010 na leo wa 2026, haone kama uko changement. Sasa kama Mungu aligeuza maisha yako wewe, hata ya ule mwenye unamuona hana kitu leo, kuna siku Mungu atamgeuzia maisha. Sema amen. Jua kuongea na watu mzuri. Kuna watu wengine umsalimia bonjour anafuata hivi, anapita. Mwingine umsalimia kisha anapanguza mikono, abia mshwara anapanguza mikono. Ungejua wapi Mungu alikutosha, haungesema vile. Kwa sababu ule aliyekutosha mbali anakufikisha pale unafikia leo, ni ule pia na yeye atamtosha ule na atamfikisha pale huko na atampitisha hata mahali ambako ulipo. Mungu haiko Isaka. Isaka ndio alikuwa na baraka moja, akabariki Yakobo, hana baraka ya Esau. Esau akakuja, baba unibariki na mimi sina baraka zingine, yote nisha mimina kwa ndugu yako Yakobo. Tandiske Mungu tuko na muomba, yeye haiko Isaka, akakubariki weye, jua ya kama nyuma yako atabariki ule wa nyuma yako. Akibariki weye, jua ya kama na voisin atabarikiwa. We kama ulipata bunyumba ni wakati wako, usimcheke ule dada jua yaolewa. Hakumshinda kitu, ni wakati wako tulifikia, njoo ulipata bunyumba. Jua ya kama ule aliyekupatia bunyumba atampatia na yeye. Haleluya. Juu ulijenga. Juu ulijenga. Unaona watu yote bure. Hapana. Haukuwa mtu juu ujenge. Ulitafuta na Mungu akakupatia ukajenga. Le panier circule encore. Le panier circule encore. Le panier circule encore. Le panier circule encore. Celui qui t'a béni, c'est celui-là qui va aussi bénir ton voisin. Ule ule aliyekubariki, ndio ule atabariki pia jirani yako. Ule aliyekuinua, ndio ule atainua pia jirani yako. Ule aliyekupandisha level, ndio ule atapandisha wengine. Nani kwa paseme amen? Ukijua ya kama Mungu alikutendea wewe, ule aliyekutendea wewe na atakumtendea na ule, utajua kuishi na watu mzuri. Utajua kuongea na watu. Utajua kukopere na watu. Utajua kusaidia. Mtu mwasaidi yake ni kwa sababu ajue wapi alitokea. Na acha nikwambie, kama Mungu aliruhusiaka upitie shida mbele kubwa, kisha leo uanze kuona mwangaza ile uko naona, haiko bure. Alijua ya kama kupitia ile shida uko naona itakufundisha. Na saa unafikia kuona mwangaza, utaanza kusaidia wale ambako walibakia katika shida. Juu utakuwa mwalimu wao, utawaambia kusema kama no, ule Mungu alinitoshaka mie na alikuwaka kwa maisha ya kupanga kila siku, kupanga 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 kupanga. Leo Mungu ananipatia parcelle. Ukiona mtu na yuko anatafuta fasi ya kukaa hana nafasi, utamuonea huruma kwa sababu ni kule na we Mungu alikutoshaka, ni kule na we Mungu alikutoshaka. Utakuwa na huruma na watu wengine. Sema amen. Mwaka juzi Mungu alibarikiaka pesa kidogo, nikanunua parcelle Goma. Na niliponunua parcelle Goma, kuko mtu mmoja hakuwa na kitu, tukaamua nini akae pale, akatupatia makuta kidogo ya garantie locative, akaanza kaa. Sasa anaikala pale, ikafikia muda ambako garantie yake inaisha. Kwenda kumuuliza, anasema papa, sina hata difra baba yangu, shida niko napitia hapa ni kubwa sana, sitaweza kukwambia. Sasa madam akaanza kutomboka. Hauna shida sasa itakuwa. Mimi naambia hapana. Acha mimi peke niongee naye. Utalipa date gani? Sasa atakwambia tu papa unisamee. Tukarudia. Sasa tuko narudia tu yakamata moto, njoo naambia madam sema, wewe unajua kule kwa Mungu alitutoshaka. Sina sisi tulikuwa wapanga. Hata leo tu unapanga. Sio unajua vile. Kama mtu angekuwa kuamakia, utafurahi juu ni bayere. Tena huyu analia, anasema hana kitu. Hana kitu. Umwache. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niko nakwambia hivi, anafanya mwaka mzima alipaka hata different, iko tu pale kimya, inakuwa saa yake. Haleluya. Sasa unafika kwake, unamwangalia tu aspect yake, hali kuna lia lia, Inanipatia mihuruma, nakumbukaka kule na mimi nilikuwa Misri. Nakumbukaka Misri kule nilikuwaka, sasa ndio hivi na mimi nilikuwaka. Sema amen. Na nilikuwa nakosa taji dolari ya kulipa loyer. Na nilikuwa naikosa. Na nikamataka nyumba ya 15 dolari na niko na madeni ya 5 mois siyalipa. Ya 15 dolari, imagine. 15 dolari niko na shida kulipa. Alors kila wakati ule ndugu sana fika mbele yake, hali anaanza kunyambia, nikasema hapana, umwache. Umwache. Na iko anaikala pale. Donc Mungu anakubaliaka tupitie shida fulani, nukusudi kesho tukue walimu kwa wale ambao tutaona katika ile shida. Sema amen kanisa. Sema amen. Donc ilimuingiza wakida mara moja aishi miujiza ni kwa sababu ya relation. Hakuwa na uwezo wa kufikia Yesu, mais relation yake ikamfikisha pale. Sema amen kanisa. Pointi zingine za ine. Nataka kubakia hapa kuine. Pointi ya ine iliacha huyu mtu apate miujiza ni kwa sababu alikuwa stable. Alikuwa katika njia mahali Yesu alipokuwa. Na niliwahi kukwambia siku moja kama Yesu anaweza kuwa fasi yote ama dunia yote, lakini hatendake fasi yote. Ilikuwa bahati ya huyu akida alikuwa na yeye Yerusalemu. Donc alikuwa katika adresse Kapernaumu tafadhali, mahali Yesu alipokuwa siku zile. Kumuponya Yesu hata Lazaro, Bartimayo aweze kuona, ni juu Yesu alipita upande wa Bartimayo. Asingalipita pale Bartimayo alipokuwa, Bartimayo hangipata kuona. Ni hivyo pia uakida, kama mtumo wake ataponyeshwa ni kwa sababu alikuwa Kapernaumu, mahali ambako Yesu pia naye alikuwa pale. Ikamubidi pia Yesu aweze kumtendea. Mtu wote ambako analinda adrese yake hafatake miujiza, miujiza inamfuataka kwenye adrese yake. Ndio maana kwa maisha ya kiroho usikuwe mwangaishi. Leo uko hapa kuchumba ya maombi, kesho huko kukilima kule kwa mfumo, kesho uko wapi? Mungu hata kutendea ku confusion. Mungu anatendea kwa watu wenye kuwa na adresse. Mtu mwenye kuwa na adresse. Na acha nikwambie kusema yakabakia hapa ni adresse ya mzuri. Kuko neema hapa. Kuko Mungu hapa. Sema amen kanisa. Kuko neema hapa na kuko Mungu hapa. Usiende nje ya hapa. Kuko neema hapa. Or wote waliobakia katika adresse hawafatake miujiza, miujiza inawafataka kwa adresse yao. Kumbuka ule mtu alifanya katika kisima cha Bethsaida miaka 38. Iko nasubiria maji chemuke ajitupe, me wengine walikuwa wanapita mbele yake. Lakini hata kama wengine walikuwa wanapita mbele yake, ya kutoka pale alijua ya kama niko naona miujiza hapa iko nafanyika kwa wengine, jinsi iko nafanyika kwa wengine, hata kwangu pia itafanyika tu. Napenda kukwambia kama Mungu aliponya wengine hapa, alibariki wengine hapa, alisaidia wengine hapa, hata wewe atakusaidia hapa, hata wewe atakusaidia hapa, hata wewe atakusaidia hapa. Bakia kui adresse, kuna Mungu mzima hapa atakaye kusaidia, atakaye kutendea. Kuna siku ile maisha uko unapitia leo utaitafuta na utaionaka tena. Kuna siku ile machungu uko naona utaitafuta na utaionaka tena. Bakia hapa na miujiza yako itatokea hapa. Ule mtu kwenye kisima cha Bethsaida ilibidi miujiza sasa ndio itoke. Ile maji ya chini ilimnyima kumponyeshwa, maji ya juu ndio Yesu Kristo akamjia yeye peke. Hakumuita kama ukuye twende fasi fulani, hapana. Yesu yeye peke akamfuata paka pale alipokuwa. Akamwambia, unataka kuwa mzima? Anasema, Seigneur, je n'ai personne. Bwana, sina mtu. Baada ya kusema hivi, Yesu akamwambia kama lève-toi, prends ton lit et marche. Simama, chukua godoro yako na utembee. Aliyekuwa kiwete akasimama, akachukua godoro yake na akatembea, na miujiza ikafuata maisha yake. Kwa nini apate miujiza? Ni kwa sababu alilinda zone prophétique yake. Alibakia katika zone ya matendesho, alibakia katika zone ya uwepo, alibakia katika zone ambako wengine walikuwa wanasaidiwa, na ikamwambia na imani ya kwamba na mimi siku moja nitasaidiwa. Sasa yeye atafuata miujiza tena, lakini miujiza itamfuata, itatoka mahali ilipokuwa na kumjia na kumwambia lève-toi, Prends ton lit et marche. Na aliyekuwa kiwete akapokea huyo miujiza na akatembea. Natangazia mtu mmoja ya kwamba jinsi uko hapa katika address ya MERVN, siku ya leo Mungu akutendee miujiza. Siku ya leo Mungu akupatia haja ya moyo wako. Siku ya leo ulichokuja kutafuta hapa Bwana akupatie. Kila mara na kuona hapa, kila mara na kuona hapa, inamaanisha kama una haja ya kitu ya Mungu, Mungu wa hapa akutendee. Na kuombea siku ya leo Mungu wa MERVN akutendee miujiza. Mungu wa MERVN akushangaze. Jinsi unalinda zone yako, hauhangaike kuchumba ya maombi, hauhangaike kubafumu, hauhangaike fasi ya kupotea. Uko hapa kwa ajili ya ule Yesu Mungu wa MERVN aliyepatia mtumishi wake Musafiri Baraka maono hii. Siku ya leo akutendee miujiza. Siku ya leo akutendee miujiza. Jinsi alitendea ule mtu katika kisima cha Betsaida, siku ya leo atende pia kwa ajili yako. Atende pia kwa ajili yako. Ukinipatia mene na vaa mwili. Ukinipatia mene, Bwana anaikamilisha, anaitenda katika maisha yako. Haleluya. Pointi ya mwisho inaweza kuumba miujiza. Alama za tano ni sacrifice. Sacrifice ama zabiu. Zabiu inaweza kuwa moja ya kufanya miujiza. Unapokuwa na ahadi ya Mungu, kuna vitu vingine Mungu alikuahidi ni vikubwa sana. Hata wewe peke unajiuliza itatokeaka je? Hiki kitu Mungu alisema kama ni kikubwa sana, itafikiaka je? Upendwa katika Bwana, njia moja pia ya Mungu kuikamilisha ile aliyosema kwa ajili yako ni kujua kufanya sacrifice, kujua kufanya zabiu. Kuna watu wanafanya zabiu wakati wanawaomba hapa kwa madhabahu, lakini kuna watu wengine wafanye juu wanawaomba kwa madhabahu, wanaifanya kulingana na uzito ambao wanakuwa nayo, au wanaifanya kulingana na ahadi ya Mungu inayokuwa juu yao, wanafanya sacrifice. Utakumbuka pamoja na mimi kama Abrahamu kusudi amupate Isaka alikuwa na ahadi ya kuzaa, lakini kusudi apate mtoto wa uzao hakumupata yule mtoto kwa maombi tu au juu Mungu alimwahidia kama atazaa na Sara. Hapana. Kusudi amupate yule mtoto, cha kwanza ilikuwa kweli ahadi. Baada ya kuwa ahadi, Abrahamu pia alifanya sacrifice. Alifanya pia sacrifice. Alipotoa zabihu, hii zabihu ikaacha pia Isaka atokee katika nyumba yake. Inamaanisha ya kama unapokuwa na ahadi ama unapenda Mungu akutendee kitu fulani, parce kuko ahadi nyingine wapi kuna jiundia tu. Mungu, mimi nafanya hivi juu yako kusudi na wewe unifanyie hivi, na Mungu anafanyaka. Kumbuka Ana alitoa zabihu na akakamata naziri, akamwambia Mungu, ukinipatia mtoto mwanaume nitamrudisha kwako, na ule mtoto wembe haitapita kwa kichwa chake, ukinipatia naye tamrudisha kwako. Doki ya kwanza alifanya sacrifice, ya pili akafanya pia naziri. Sa Mungu aliona hivyo na Eli akiwa kamilisha maombi yake, ni hapa Samuel alitokea. Inamaanisha kama kusudi uishi miujiza, kama vile Ana alipata miujiza, kama vile Abrahamu, Sara alizaa kimiujiza, ni kwa njia ya sacrifice. Kuna mtu hapa aseme amen? Kuna mtu hapa aseme amen? Unaweza kumshangilia Yesu kwa ajili ya neno. Kuko mtu anabarikiwa asubuhi ya leo. Simama kwa miguu yako tupate kuomba Mungu. Simama kwa miguu yako tupate kuomba Mungu. Anaweza, anaweza, anaweza Jehova. Anaweza, anaweza, anaweza Baba anaweza,
Anaweza, anaweza, anaweza Jehova.
anaweza, anaweza Yesu anaweza, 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 anaweza Jehova.
Anaweza, anaweza, anaweza Jehova.
Oh, anaweza, anaweza, anaweza Jehova.
Jehova.
Yesu anaweza, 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 anaweza Jehova.
Anaweza, anaweza, anaweza Jehova.
Oh, Yesu anaweza, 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 anaweza.
Anaweza,
Oh Baba anaweza, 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 anaweza Jehova. Yelile.
Anaweza, anaweza, anaweza Jehova.
Baba anaweza, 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 anaweza Jehova. Yelile.
Anaweza, anaweza, anaweza Jehova.
Oh, ni mushindi, ni mushindi, ni mushindi Jehova. Baba ni mushindi,
Ni mushindi,
ni mushindi,
ni mushindi. Oh, Baba ni mushindi,
ni mushindi,
ni mushindi, ni mushindi.
Jehova.
Oh, Baba ni mushindi, ni mushindi, ni mushindi, ni mushindi Jehova. Yelile mushindi, ni mushindi, ni mushindi Jehova. Oh, haleluya.